Madora TV leo tuko Sinza Mapambano katika uzinduzi wa Joyce Mwaikofu na tumebahatika kukutana na mwimbaji mkubwa kabisa wa nyimbo za Injili nchini Tanzania. Si mwingine ni
Hafsa Kazinja zamani, kwa sasa Christine Kazinja, nimeokoka na mpenda Yesu.
Kwa wale ambao mmemsahau dada yetu Hafsa Kazinja, hebu wakumbushe kidogo kidogo tu.
Zamani, penzi wangu mimi kweli nakupenda, unajua ndo maana wanitesa, sio siri hani wanipa pressure.
Pressure, pressure,
Sasa hivi Yesu wangu mimi kweli nakupenda, asante kwa kuniokoa, sio siri kwa Yesu hakuna pressure.
pressure, pressure.
Haleluya.
Hebu tuambie, unawaongeleaje wale watu ambao wanasema kuokoka labda ni ushamba?
Wenyewe ndo washamba. Wenyewe ndo washamba.
Okay, Hafsa Kazinja, kwanza nikupe hongera sana kwa kuingia njia ambayo iko sahihi.
Yaani namshukuru Mungu, na unajua kwa nini nasema wenyewe ndo washamba? Hawajajua utamu wa Yesu. Kwa Yesu hakuna pressure. Kwa Yesu majaribu ni mtaji. Sasa kule ukipata jaribu tu ni issue. Yaani unafikiria jinsi ya kutoka, unatafuta mganga ili akutoe. Unadhani kwamba mganga ndo Mungu. Mwenyewe kwake anamshinda. Umeona? Lakini huku hata kama ukipitia misukosuko, yani ni jaribu tu ambalo ni mtaji wako. Ukishinda pale Mungu anakupeleka level nyingine. Kwa kweli huku maisha ni mazuri sana. Unajua unaanza kuishi maisha ya ufalme wa mbinguni bado uko hapa duniani.
Okay, unawazungumzaje waimbaji ambao wanatumia sana kiki kwa ajili ya kuzipush kazi zao?
Ni mapenzi yao, wamependa hivyo. Siwezi kuwazungumzia sana kwa sababu ndivyo ambavyo wanapenda.
Okay, lakini Hafsa, unaamini katika kiki?
Ninaamini unainuliwa na Bwana, sio mwanadamu. Ukiinuliwa na mwanadamu atakushusha tu.
Okay, ni vitu gani ambavyo umejifunza kupitia uzinduzi huu?
Ya, nimejifunza vitu vingi sana sana kwenye maandalizi ya uzinduzi zaidi. Kwa hiyo mambo mengine ni ya kwangu binafsi, kwa sababu nimejifunza vitu vingi. Nimejifunza watu wanavyofanya mambo, wanavyoandaa mambo. Ya, nimeelewa na nimependa vitu vingi kwa kweli.
Okay, baada ya kutoka kule kule ambako ulikuwa, mapokezi ya waimbaji wa gospel yalikuwaje kwa upande huu?
Kwanza sitaki kuongelea kwa sababu mapokezi yangu mimi ni Yesu, wala sio waimbaji wa gospel. Wenyewe mimi na wao tuko njia moja kuelekea mbinguni. Kwa hiyo mwanadamu bado ni mwanadamu na Yesu ni Yesu. Mimi namtazama Yesu aliyeniponya, umeelewa? Simtazamagi mwanadamu, ndio maana sipendi kuzungumza mambo ya wanadamu. Kwa hiyo mimi naamini wanajua nilikuwa mwimbaji na so nimekuja na muimbia Mungu. Naona wana ushirikiano mzuri tu, na ndio maana leo hii niko hapa, niko kwenye uzinduzi pamoja nao.
Okay, pia tumesikia hivi karibuni unataraji kuzindua. Hebu uongelee uzinduzi wako.
Ya, uzinduzi wangu kwa kweli ninawakaribisha, ni tarehe 2 mwezi wa pili. Mimi naomba tu watu wote waje. Yaani mimi naomba watu wote waje. Kwa sababu tunachotarajia, yani sijui, na ninafurahi kwa sababu ni album ya kwanza ambayo nazindua kwenye gospel. Kwa hiyo ninaamini kwa Yesu hakuna pressure. Tunaposema kwa Yesu hakuna pressure ni kwamba hata kama kuna jaribu lolote, hatutaki kuona pressure, kwa maana kwamba shetani anaweza kukuletea vitisho, lakini kumbe Mungu anakutest tu ili upite. Ndio maana mimi nasema kwa Yesu hakuna pressure, hata jaribu ni mtaji. Kwa hiyo najikuta siwezi, yani ule ujasiri na amani ninayoipata ninafurahi. Ndio maana nasema waimbaji wote na hata watu wengine wote wakaribie hiyo Jumapili itakuwa na ni tarehe 2 mwezi wa pili, hakuna kiingilio. Kunaweza kuwa na vitu vingi tu vizuri ambavyo bado tunaviandaa, tunatarajia. Ni mapema sasa hivi, lakini watu waendelee kutufuatilia kwenye mitandao, tutazidi kusema. Siku hiyo kunaweza kukawa na chakula, you never know. Unaona eh? Pia kunaweza kukawa live, you never know. Yani yote hayo tunatarajia. Kwa hiyo Mungu ni mwema. Kwa hiyo tushiriki, tufurahi, tubarikiwe, tusapotiane, tuipeleke injili mbele.
Uko tayari kwa swali la mwisho la ziada?
Yes.
Swali la ziada. Vita ya pili ya dunia ilifanyika mwaka gani?
Mwaka 1945.
Vita ya pili ya dunia.
Vita ya pili ya dunia, makubwa mwenzangu. Vita ya kwanza ilikuwa ni 45 bwana.
Vita ya pili ya dunia ilifanyika mwaka 1940 Aise, umetisha sana.
Na tano au sijui.
Mungu akubariki sana. Jina langu ni Kisabela wa Madora TV.